Je, unamfahamu mama ni moja Ruth Kuya Itabo? Leo hii tutakupa tu vidokezo vichache zaidi kabla awe na hata baada ya kuwa ndiye kiongozi wa municipality ya Lodwar. Amekuwa akisifika pakubwa zaidi na hata kabla ya uchaguzi alikuwa amesema yuko mbioni kuhakikisha kwamba karo ambayo imekuwa ikiwahangaisha wazazi kwamba anaishughulikia yeye pamoja na waheshimiwa wengine kuipeleka bungeni, na amekuwa mama wa kutumbuiza kabla ya kuwa kiongozi pia. Pia ni mama mlezi wa yatima na ni mama mchapakazi zaidi, ni mama anayelenga na kuhakikisha kwamba jamii masuala yote yanawekwa upeoni.
Na school fees. Ngide lua form 1 etengai sua ngaropiyae kech. Ebunit eministai na education. Ngesi ebunit akoro akumana. Akaloto nabo awache. Bwana asifiwe. Arai emaindi ani kedit akijij tolem eguniene.
According to number.
Ani kelal akijij ngitunga ngiarei egunia ngai. Bora kiira ngitunga. Da, lakini ayauni ngakiro nugu tojoketa arai ngijanai. Kifanya niajokon torukutu ka itokus alolain alolain. Ani bocha lo idongi. Kodi ai.
Lakini acha tu.
Kutokana na kushamiri katika mawaidha, akapewa jina Mama ni Moja, anayewajali na kujali familia.
Na nyinyi wasichana wadogo, jifunze kukaa na mzee yako, kwa sababu tuko kanisani, tutaongea mambo mazuri. Ati wewe ukiitwa na mzee yako, leta bakuli, kwenda wewe hujui mahali iko bakuli. Na ngesi bala torias ngapesur nache kidemasi ngake makankilio.
Ni mama mchangamfu zaidi ambaye wengi wamezidi kumpenda kutokana na kazi yake na kwa ajili ya uhusiano wake yeye na wakazi kwa umoja. Wakazi pia katika kanisa amekuwa akitumbuika na kuonyesha kumsifu Mwenyezi Mungu. Mkutano wa kwanza aliouita takriban wanafunzi 1,000 na mamia walihudhuria, na hata mara si moja akazidi kusifika tena zaidi katika vijiji, akionyesha wakati wa mgao wa chakula.
Mimi sijawahi kuzungumza na MCA, lakini kuna wakati mmoja tuliona mahali alikuwa anapotelea chakula kenye ambaye serikali ya kaunti ilikuwa anapeana kwa watu, alikuwa anapotelea na kikundi chake. Pia niliona pia akifanya mzuri kwa hapo.
Hapa. Hiyo ni kazi ya mama MCA Mama Ruth Kuya.
Yes.
Je, unamtumia ujumbe gani yeye kama kiongozi?
Mimi namwambia huyo mama akuwe namna hiyo kabisa, kwa sababu ni vitu ambaye alikuwa ameshaahidi na hata kabla hajaahidi hizo vitu alikuwa akifanya hiyo. Hiyo mama tunamshukuru sana kwa sababu amekuwa kipaumbele kati ya mama wengine wote. Mungu tunamwombea, tunasema Mungu amsimamishe huyo mama anaitwa Ruth Kuya mahali popote mahali alipo. Ujumbe umfikia kwamba yeye aendelee kufanya kazi yake, aendelee kushika hiyo kazi yenye Mungu amempatia na wananchi wamempatia. Ajua kwamba hiyo kazi ambayo ako nayo hapo hivyo si wananchi wamempatia, ni Mungu ndiye amefanya nini? Amempatia. So ashike hiyo kazi na aendeleshe, na hata miaka nyingine ambayo inakuja baada ya miaka 5 ambayo ikisha hii, tutapigia bado kura tena, aendelee kufanya kazi yake.
Ni mama mwenye furaha zaidi na ni mama mchapakazi zaidi. Wakazi wengi wanazidi kujisifia zaidi kwa kuwa na kiongozi wa namna hii, licha ya kumjua awali kabla ya kuwa kiongozi. Ndiposa wenyeji hujisifia zaidi kutokana na misimamo yake mikali inayoihusu jamii. Mimi ni Silas Rubani na kutakia wikendi njema. Bye bye.